Video hii inayomwonyesha Hamisa Mobetto akiwa na Wema Sepetu maeneo ya AIRPORT kuanza safari kuelekea huko CHATO, ambako kesho siku ya Ijumaa tarehe 26 ya mwezi wa tatu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli atapumzishwa. Inasambaa sana mtandaoni, na kiukweli ni matukio mengi kama unafuatilia mitandao ya kijamii ambayo yanasambaa kuhusiana na msiba huu mzito kabisa ambao umelikumba taifa la Tanzania. Kwa hiyo video hii pia ni miongoni mwa videos ambazo zimepata nafasi kubwa sana, ukielewa namna ambavyo mastaa wengi wameungana, wamekuwa kitu kimoja kwa kiasi kikubwa sana wamekuwa wakienda maeneo yote ambako mwili umezunguka kwa ajili ya kuaga. Na hata leo nilikuwekea video hapa, uliona wakina Alikiba, Marioo, Nandy, Lina, Khadija Kopa, Mzee Yusuf na wengineo wengi sana ambao walikuwa kule CHATO wakitumbuiza, ambako leo siku ya Alhamis tarehe 25 ilikuwa ni siku ya mwisho kwa ajili ya kuaga kabla ya kesho ambako maziko yatafanyika. Sasa wasanii kwa kiasi kikubwa sana wameweza kujitoa, na wote naweza kusema sasa hivi ukipita hata kwenye peji zao za Instagram hakuna vitu ambavyo wanaposti zaidi tu ya msiba huu, na ni heshima kubwa ambayo kiukweli wanajaribu kuionyesha kwa mzee wetu ambaye amefanya mengi sana. Sifa nyingi zimezungumzwa, mengi yamesemwa. Kwa hiyo sio jambo tena la kusema kwamba watu hawalifahamu. Hakuna asiyefahamu makubwa ambayo Rais Magufuli aliyafanya enzi za uhai wake. Kwa hiyo kulingana na heshima hiyo, serikali unaona imetangaza siku 21 ambazo bado hazijamalizika, na wasanii nao kwa kiasi kikubwa naweza kusema wamejaribu kujistiri ama kujizuia kwenye kipindi hiki, kuheshimu ama kutoa heshima kwa kiasi kikubwa kufuatia msiba huu mzito. Na ndio hivyo tena, macho na masikio ya Watanzania wote kesho siku ya mwisho ambapo mzee wetu atapumzishwa kule CHATO yatakuwa yakifuatilia kila kinachoendelea. Wasanii wote kwa kiasi kikubwa wanaweza kusema tayari washawasili CHATO, na Hamisa Mobetto, Wema Sepetu kama hivi unavyowaona walikuwa AIRPORT hapa wakianza safari ya kuelekea huko CHATO mkoani Geita. Kwa hiyo kiukweli ni wakati ambao tunapitia majonzi mazito, ni huzuni kwa Tanzania, lakini ni wakati pia ambao tunasherehekea yale yote mazuri ambayo ametuachia hayati Dr. John Pombe Magufuli kama Watanzania. Tuseme tu Mwenyezi Mungu aendelee kuipumzisha roho yake mahala pema peponi, na kesho hopefully tutakuwa na mengi sana kufahamisha, kwa sababu ndio siku ya mwisho na kubwa kabisa ambayo atazikwa kule kwao CHATO.